Naitwa Askofu Patrick Seif Kigava, ni mtumishi katika kanisa la Redeemed Assemblies of God Tanzania, lakini pia katika taasisi yetu ya Redeemed Assemblies of God Tanzania mimi ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Jambo la kwanza nizungumze mustakabali wa nchi yetu, hali ya nchi. Nizungumzie kisiasa, kwa sababu mimi nimebahatika kuwa na kaumri kidogo toka tunapata uhuru. Ninakumbuka kumbukumbu za wakati wa uhuru na kadri tulivyoendelea baadaye, hali ya nchi yetu tulipokuwa na chama kimoja. Lakini sasa nijikite zaidi baada ya kuja vyama vingi kisiasa. Sasa nchi yetu kwa hali ya kisiasa haiko vizuri sana, lakini nijikite hasa kuanzia mwaka 2019. Mwaka 2019 ndipo tumeona tatizo limeingia wakati wa uongozi wa awamu ya tano. Wakati wa awamu ya tano kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ndiko tulikoanza kuona dosari kubwa imeingia kwa matamko ya viongozi wetu ambao tunatarajia kwamba viongozi wetu ni wasimamizi wazuri wa demokrasi, wasimamie na kuhakikisha kabisa kwamba mchakato mzima wa kupata viongozi uwe ni mchakato wa haki, haki itendeke. Tukasikia matamko ya viongozi kwamba itakapofika 20 na 20 watahakikisha kwamba hakuna upinzani. Sasa unajiuliza, huu ni utashi wa kikatiba au ni utashi wa kiongozi? Sasa unaona tatizo liko hapo, kwa sababu kiongozi ni kielelezo. Kauli ya kiongozi ni kauli yenye uzito, ni kauli inayoaminika. Sasa tulipokuwa tunasikia kauli zile, tulianza si viongozi wa kidini. Nashukuru kwamba nafasi yetu sisi hatuna vyama, wana vyama wote, vyama vya upinzani wote sisi ni walezi wao. Mimi ni mlezi wa wana CCM, ni mlezi wa wana Chadema, ni mlezi wa wana CUF, whatever. Kwa hiyo mimi ni kiongozi wa jumla wa watu wote. Tunatamani kuona kwamba haki inatendeka. Kama tumeingia kwenye siasa za vyama vingi, basi viongozi wapatikane kwa njia halali ya uchaguzi wa wazi. Sasa shida imeingia hapo, na sasa shida hii imekuja inaligawa taifa letu. Sisi Watanzania tunaanza kuona nchi inagawika kwa vyama. Tumefikia hatua ya watu kuumizana, tumefikia hatua ya kusikia mauaji, na watu wanaona hicho kama ni kitu cha kawaida, kwamba labda mwanachama fulani inapotokea mwanachama mwingine amekufa ni sawa na sisimizi. Ile hali ya utu ya kujali mshikamano wa Watanzania tuliojengewa na waasisi wetu tunaona inatoweka. Neno la Mungu linasema kwamba haki ni tunda la amani. Manake haki inapotendeka, haki ya uchaguzi, wananchi wapate viongozi ambao wamewachagua, wamepigia kura. Haki inapotendeka, amani inakuwepo automatically, kunakuwa na amani. Lakini hali iliyo sasa hivi, hata mimi ni kiongozi wa kiroho kwa sasa hivi, hata ile morali ya kwamba nikafanye uchaguzi nitapata kiongozi ambaye ningetarajia awe. Sisi tunachoangalia, tunaangalia raia Mtanzania mwenye sifa ya kuchaguliwa. Mimi kama kiongozi wa kiroho nimchague kiongozi ambaye naona huyu kwa jinsi ninavyomfahamu, hasa tukianzia serikali za mitaa tunafahamiana. Mimi kama mwananchi, mchungaji, napokuwa nyumbani kwangu mimi ni mwananchi wa kawaida, nina uongozi, ningetamani kuona kiongozi fulani apite kwa haki, kwa kushindana. Lakini tunaona kwenye tume kuna shida. Viongozi wetu hawawezi kuzingatia maoni ya wananchi, malalamiko ni mengi. Tunaona tumefikia mahali ambapo taifa linaanguka kwenye siasa, kisiasa taifa linaanguka. Umoja na mshikamano wa wananchi unapotea. Mwanachama hiki akimwona mwanachama kingine anaona yeye hata kifa, kama nilivyozungumza, ni kama sisimizi. Sasa tukishafika kwenye hali hiyo kwamba viongozi hawapatikani kwa njia ya wazi, maanake taifa linaanguka. Na tutambue kabisa kizazi hiki tuna vijana ambao wanaona, wanafunzi wanaona mwenendo wa siasa, lakini naona siasa zetu sasa malalamiko yanakwenda mpaka wanafunzi wanahusishwa kwenye zile tofauti, Kuona kwamba labda chama fulani ndio chenye haki na chama fulani hakina haki, wanachama fulani ndio wenye haki. At least niseme mwaka ule wa 2015 kipindi cha utawala wa Kikwete anapoachia, naweza nikasema kiongozi Kikwete alikuwa ni kiongozi shupavu, alikuwa na moyo mkubwa, alikuwa tayari kukubali mabadiliko, na tuliona kwamba kwenye uchaguzi ule tulipata viongozi kutoka vyama mbalimbali. Serikali yetu ilikuwa ni ya mseto, japokuwa chama tawala kilipata nafasi kubwa zaidi kuliko vyama vingine, lakini tuliona majiji kadhaa tukaona yameshikwa na watu wengine. Hali ile kidogo ilitupa tumaini kwamba tukienda namna hii, hali ya haki ya kuchagua na kuchaguliwa ilikuwa ina nafuu, lakini si kwa sasa. Kwa sasa kwa kweli ni masikitiko. Sisi kama viongozi wa dini tunashukuru serikali inatutambua sisi viongozi wa dini, na sisi tunaiheshimu. Kazi yetu ni kuiombea, na tunahimizwa mara nyingi kwamba tuombee amani ya nchi. Nilikuwa namwambia mkuu wa wilaya juzi, tulikuwa na kikao, mimi nilizungumza nikamwambia mkuu wa wilaya, wewe unamwakilisha rais kwenye wilaya, kwenye kipengele cha haki ya niseme kipengele cha haki ya kuchagua na kuchaguliwa ni eneo hilo, lakini haki zingine hizo siwezi kusemea sana, lakini kwenye haki hii ya kuchagua na kuchaguliwa pameingia dosari kubwa, na hizi dosari tunavyoziona, viongozi wasipoliona hilo wakalishughulikia mapema, kwamba ipatikane tume huru inayokubalika na pande zote, ikubalike na vyama vyote, kila mtu aridhike, isimamie haki itendeke, ili nchi yetu iweze amani kutamalaki. Tunaona amani inatoweka sasa hivi, tunaanza kutumia jeshi kuzuia, kukamata watu, kuweka ndani, haina viashiria vizuri. Hali ya nchi yetu kwenye eneo hilo kisiasa, ile uhuru wa kuchagua na kuchaguliwa, hapana, hiyo hali imeanguka, imezorota, niwezi haipo tunakoelekea, sidhani. Na ninajaribu kupiga picha ya uchaguzi wa mwaka huu utakuwaje, kwa sababu Watanzania walio wengi ari ile ya kuchagua, kwenda kujiandikisha na kuchagua imekufa. Kwa ujumla nafikiri ni maeneo haya, lakini kwa maeneo mengine mimi namshukuru Mungu, nchi yetu kiuchumi, maendeleo ni makubwa. Sisi tuliona wakati wa uhuru, tunaona barabara zinajengwa, mashule yanajengwa, miundombinu, madaraja, serikali inajitahidi, vituo vya afya vinajengwa. Kwa upande huo serikali imefanya vizuri zaidi, lakini eneo moja tu tulipata matumaini wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipokuja na zile 4R. Mimi nilikuwa naona mama huyu sasa analirudisha taifa letu, kwamba kama uchaguzi ukiwa huru na wa haki, mama kama kiongozi akahakikisha uchaguzi umekuwa huru na wa haki, taifa litarudi kwenye amani, taifa litarudi kwenye mshikamano, na nchi yetu, mustakabali wa nchi yetu utakuwa vizuri. Lakini sasa hivi hamna mshikamano, hakuna mshikamano, uadui unachipuka, yani taifa linaanguka, taifa linaingia nyufa kwenye haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Nafikiri kwa sehemu ni eneo hilo. Mimi kama kiongozi wa kiroho naona kwamba serikali, viongozi wetu wakuu kama mzee Warioba, mzee Warioba anapiga kelele, anazungumza, tunamuelewa, lakini viongozi wengine wananyamaza kabisa, unakuta hawazungumzi. Sasa hivi tuna kiongozi mstaafu Mheshimiwa Kikwete. Mimi nilikuwa nafikiri mambo yanapokwenda ndivyo sivyo, wangekuwa wanainuka na kuzungumza. Wanaozungumza zaidi ni viongozi wa kiroho. Viongozi wa kiroho kwa sababu ni watu wa haki, wanapiga kelele sana. Tumewasikia Wakatoliki wamezungumza, tumesikia CCT wamezungumza, na wengine baadhi ya Wapentekoste nao wamezungumza, wanaishauri serikali, lakini ni kama serikali inashupaza shingo. Mimi ningeomba kwamba viongozi wetu, na hasa nitoe ushauri kwa Mheshimiwa Rais, taifa linaanguka. Tunatarajia na tulitarajia kwamba Samia angelirudisha taifa letu kwenye mstari, hasa kwenye haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Ni eneo hilo, naona hilo tunaanguka, na haki isipotamalaki manake taifa linaanguka.
Mchungaji Patrick Kigava na askofu wa kanisa hilo la Redeemed. Umemzungumzia sana Mheshimiwa Rais Kikwete Rais mstaafu wa awamu ya 4, pamoja na kwamba kulikuwa shida lakini mazuri pia, lakini walau uongozi wake ulikuwa vizuri.
Ndio. Ndio.
Changamoto ilianza 2019 kwa Mheshimiwa hayati Magufuli.
Ndio.
Tafsiri yake mpaka sasa, na unafikiri awamu hizi mbili kwa maana ya hayati Magufuli na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna utofauti wowote?
Ndio. Utofauti upo kwenye kauli. Niseme Magufuli alikuwa anazungumza azma yake. Kwa mfano alizungumza wazi wazi kabisa, yule alikuwa hakwepeshi. Akasema itakapofika 2020 na kisha upinzani umekufa. Alizungumza wazi wazi, akaeleweka kabisa. Sasa tofauti inakuja kwa rais wetu tuliye naye. Binafsi wakati rais ameingia na matamshi yake, niliona nchi imepata mwarobaini kwa zile ara zake nne. Lakini tofauti iliyopo kati ya Magufuli na mama, rais aliyepo, maongezi yake ni mazuri sana, kauli zake zina matumaini, kauli zake ni za uponyaji. Unaona kabisa kwamba taifa letu linakwenda kupona, lakini utekelezaji, matokeo sasa yanayojiri yanakuwa kinyume na kauli zake. Kwa mfano alizungumza kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, lakini kilichotokea malalamiko ni mengi na matokeo tumeona. Siamini kabisa kwamba kama uchaguzi ungekuwa huru na wa haki nchi nzima, kwamba chama tawala kingeweza kupata 99%. Mimi nilikuwa naamini kwamba Mheshimiwa Rais tuliye naye angeunda tume huru ya uchaguzi. Nina hakika kabisa kwa kazi zake anazozifanya CCM ingeshinda, lakini kungekuwa na uwiano. Wasingeshinda kwa namna hii wanayosema ushindi wa kishindo. Pengine labda wangeweza kupata 55% na asilimia pengine hii 45 wakachukua wapinzani. Ila kushinda, nina imani kabisa wa majority wana imani na rais wetu. Lakini sasa kinachojiri ni tofauti na kauli, yanayokuja ni tofauti na kile ambacho anakizungumza. Unaona matokeo ni tofauti. Sasa tunajiuliza alichozungumza rais ni kitu kingine na tunachokiona sasa ni kitu kingine. Hapo ndipo tunaona kwamba tofauti iliyopo na Magufuli, kati ya Magufuli na mama, mimi binafsi ni jeno naweza kusema tofauti ni kwenye kauli, lakini matukio karibu yanafanana.